TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2024. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, niite Komando Mashimo au Daudi Mashimo. Nina mambo matatu ambayo nataka nizungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Nimesikia, tumeona taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, hususan jambo hili la maandamano kule Mbeya. Kabla maandamano haya, kuna wanaharakati ambao pia walitangaza wiki mbili zilizopita kwamba watafanya maandamano fulani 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 kwa mambo fulani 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 fulani. Nina jambo la msingi la kuzungumza hapa. Kwanza kabisa, nilipongeze jeshi la polisi kwa kuweza kutoa taarifa ambazo zimekuwa ni sehemu ya kujaribu kuibua mipango miovu ambayo imo ndani ya maandamano yale. Nataka niseme jambo moja la msingi. Jambo linalofanya Chadema ile mikutano wa vyama vya upinzani, Chama cha Mapinduzi, wanafanya mikutano mbalimbali. Of course ni jambo jema wanaolifanya, lakini ukiona jeshi la polisi limeamua kutoa tahadhari au kuzuia maandamano, ujue kuna jambo ambao sio jema ndani yake. Tumeshuhudia jeshi la polisi limetoa vibali maeneo mbalimbali. Tumeona mikutano mingi ya Chadema, ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi, wamezunguka maeneo mbalimbali ya nchi bila kuzuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu jeshi la polisi lilifanya kwa wajibu wao na wakabaini kabisa kwamba hapa hakuna tatizo, hapa kuna amani, hapa kuna usalama. Lakini ukiona jeshi la polisi limeamua kutoa taarifa za kiintelijensia, inawezekana Chadema mikutano yao haikuwa na shida, ila kuna watu wakaamua kujiingiza ili kuleta ghasia kwenye nchi. Maana tunasikia na kuna baadhi ya watu wanajaribu kuwaorganize wa viongozi wa dini ili wasimame waunge mikono mambo yanayofanyika. Mfano, wanataka mambo yanayofanyika Kenya, maandamano yanayofanyika Kenya yamesababisha baadhi ya watu kuuawa, kupoteza maisha, biashara kuharibika na miundombinu kuharibika. Nchi yetu hii ambayo bado inajikongoja, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejaribu, anapambana ili kuimarisha miundombinu. Leo maandamano haya ambao tena inasemekana baadhi ya watu wameenda kukodi watu nje ya nchi waje kusaidia maandamano, waje kuandamana, waje kufanya ghasia. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Unajua, kila taarifa linapotoa jeshi la polisi, tujue kwamba jeshi la polisi lina uhakika na taarifa zake. Mfano mzuri, kila kwenye wanachadema au wapinzani 10 au 20, watu watano ni askari. Umeelewa? Kwenye kila watu 10, watu 10, sio 100, watu 10, piga wagaragaza, watatu ni askari. Polisi na watu wao, usalama na watu wao, wanajaribu kufuatilia mienendo, na wengine wameaminiwa kabisa na vyama vya upinzani bila kujua kwamba ni watu wa system. Ukiona imefikia hatua ya kuzuia maandamano, ujue kuna kitu ambacho wamekiona kina uhakika kabisa. Tusingoje machafuko Tanzania, hatujafikia huko. Kama wapinzani wanachokifanya sio kibaya, na ndio maana hata serikali iliwasaidia, ilitoa, rais akaruhusu watu wafanye maandamano, nchi nzima walifanya maeneo mbalimbali, lakini jeshi la polisi limeona dosari, kuna tatizo, ni lazima lisitishe, lazima lisitishe.
Kwa nalipongeza jeshi la polisi kwa kusitisha maandamano ya Chadema, ya wapinzani, ya Chama cha Mapinduzi, iwapo ndani yake wamebaini kuna uhalifu utatendeka. Tuna kila sababu kuliunga mkono jeshi la polisi. Na niombe ndugu zanguni, viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani na chama tawala, hata ndani ya chama tawala bado kuna watu ambao ni wanahovyo ndani yake. Kwa hiyo nalipongeza jeshi la polisi na ninaomba sana ndugu zanguni wa Tanzania, ukiona jeshi la polisi limesimamisha, kwani wamefanya wapinzani mkutano mingapi Tanzania? Sasa wamefanya nchi nzima, vijiji vyote amefanya, kata amefanya, mitaa amefanya, wilaya amefanya, wamezunguka, walizuiliwa, hawakuzuiliwa. Polisi iliwapa vibali, na ndani ya polisi kuna vikosi mbalimbali. Kwa mimi ni mchungaji wa taifa, maandiko anasema hivi, unapoona jambo baya linakuja, mwenye hekima huyaona mabaya yanakuja akajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaangamia. Hongera jeshi la polisi. Na niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niombe wananchi, hebu tujaribu kusimama kwanza na serikali yetu. Kama kuna mambo hayatendi sawa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, 2025 kesho kutwa tu, simvumilie ghasia za nini? Tusubiri 2025 ili sanduku la kura likaamue kwamba CCM basi tena, lakini sio kuorganize maandamano ambayo ndani yake kuna uhalifu.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.